Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema kwamba uhusiano wa Iran na Urusi ni wa kimkakati na wenye manufaa makubwa. Rais Masoud Pezeshkian amesema uhusiano na Iran ni uhusiano ambao utakuwa na manufaa katika siku zijazo. Rais huyo aliyasema hayo Jumatano katika mazungumzo yake na Rais wa Urusi Vladimir Putin kando ya mkutano wa kilele wa BRICS katika mji wa Kazan nchini Urusi. Ninaamini kuwa uhusiano kati ya Iran na Urusi ni wa kimkakati na wenye manufaa makubwa kwa nchi zote mbili, amesema Rais Masoud Pezeshkian na kuongeza kuwa ninaona mfumo wa BRICS pamoja na Umoja wa Kiuchumi wa Eurasia na Shirika la Ushirikiano la Shanghai kama jukwaa linalofaa kwa mwingiliano mzuri. Rais Masoud Pezeshkian ameeleza matumaini kwamba uhusiano wa kiuchumi, kisiasa, kisayansi, kitamaduni na kibiashara kati ya nchi hizo mbili utazidi kupanuka zaidi. Rais wa Iran pia ameeleza matumaini yake kuwa nchi za BRICS zitaweza kuvunja vikwazo vya Marekani na sera za kiimla za nchi hiyo kwa kufanya kazi pamoja. Kwa upande wake, Rais wa Urusi Vladimir Putin amepongeza uhusiano wa karibu kati ya mataifa hayo mawili na kusema uhusiano huo unaendelea vyema, kirafiki na kwa njia ya kujenga. Rais Putin ameeleza matumaini yake ya kuwa na matokeo ya mashauriano kati ya maafisa wa pande mbili yatarasimishwa hivi karibuni kwa kutiwa saini makubaliano ya kina ya kimkakati. Urusi na Iran ni mataifa ambayo kwa kiasi kikubwa yana ushirikiano hasa baada ya vita nchini Ukraine ambavyo nchi ya Urusi ilidaiwa kwamba imechukua baadhi ya silaha kutoka nchini Iran. Kadhalika, katika kipindi hiki ambacho Iran inadaiwa ipo katika hali ngumu baada ya kurusha makombora yake huko nchini Israel na baada ya Israel kusema kwamba italipiza kisasi. Moja kati ya mambo muhimu ambayo wakati huu inategemea ni juu ya Urusi. Hata hivyo, Urusi imeweka wazi kwamba haiwezi ikaiacha Iran hasa baada ya Israel kufanya maamuzi ya kuishambulia. Hii inamaanisha kwamba Urusi itashirikiana vema na Iran katika kuhakikisha inailinda hasa pale ambapo nchi hiyo itaamua kulipiza kisasi ikishirikiana na Marekani. Jeshi la Israel limesema kwamba lipo tayari na wakati wowote litahakikisha linalipiza kisasi, na wakati huu linashirikiana na Marekani katika kuona ni namna gani wataweza kufanikiwa katika kisasi hicho. Waziri wa mambo ya nje wa Iran aliwahi kunukuliwa akisema kwamba Marekani inapaswa kubebeshwa dhima ya shambulio lolote ambalo Israel italifanya dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Katika ujumbe aliotuma katika mtandao wa kijamii, Abbas Araghchi ameeleza bayana kwamba upande au mtu yeyote mwenye ufahamu wa jinsi na lini Israel itaishambulia Iran anapaswa kuwajibishwa na kubeba dhima ya taathira hasi ya shambulizi hilo. Ameashiria matamshi ya hivi karibuni ya Rais wa Marekani Joe Biden aliyesema kwamba alikuwa na wazo bora la jinsi na lini Israel itaishambulia Iran, na amesisitiza kuwa yeyote atakayeunga mkono shambulio la Israel dhidi ya Iran tayari atakuwa atawajibika na hali hiyo. Oktoba mosi, Iran ilivurumisha mamia makombora ya ballistic na kupiga kambi za kijasusi za jeshi la utawala wa Israel kama sehemu ya operesheni ya kweli ya Ahadi ya Pili kama walivyoiita. Na baada ya shambulio la makombora la operesheni ya Ahadi ya Kweli ya Pili lililofanywa na Iran kujibu jinai kubwa kama vile mauaji ya Ismail Haniyeh mjini Teheran, viongozi wapenda shari na utawala wa Israel waliahidi kuishambulia Iran kama sehemu ya kulipiza kisasi. Hata hivyo, bado haijaelezwa ni lini na saa ngapi Israel italipiza kisasi, lakini kulingana na hali ilivyo, bado majadiliano kati ya pande mbili kwa maana Marekani pamoja na Israel yanaendelea ya namna ya kulipiza kisasi hicho. Hata hivyo, kinachoisikitisha Marekani na kuipa wasiwasi ni juu ya kuvuja kwa taarifa ambazo ilizipanga juu ya kisasi hicho kwa Iran, na wanawaza ni namna gani sasa watafanya katika kulipiza kisasi hiki, hasa baada ya nyakati hizi Urusi inapodai kwamba itakuwa bega kwa bega pamoja na Iran. Kadhalika, mataifa jirani ya Iran yameapa na kuihakikishia Iran kwamba hayatairuhusu Israel kutumia anga zake. Hata hivyo, mataifa mengi ya Kiarabu Wakati huu yamekuwa yakiunga mkono upande wa Iran badala ya Marekani, na hii ni kutokana na kushindwa kwa Marekani katika utatuzi wa migogoro ya muda mrefu, wakiamini Marekani ni taifa kubwa, lakini limekuwa ni taifa ambalo limekuwa na uegemezi wa upande mmoja, hasa wa Israel, jambo ambalo nchi hizo zimekuwa na wasiwasi kwamba itafikia hatua Israel itaweza kushambulia maeneo mengine ya mataifa ya Kiarabu na hivyo Marekani kukaa kimya kutokana na uhusiano wake na taifa hilo la Kiyahudi la Israel. Na wakati huo nchi nyingi za Kiarabu kama ambavyo imeelezwa zimeamua kuwa na uhusiano wa karibu na Iran na zimeamua kushirikiana nayo hasa pale ambapo inatajwa kwamba wanataka kulipiza kisasi juu ya makombora ya Oktoba mosi mwaka huu 2024. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kisasi kinachotajwa ni ushirikiano kati ya Urusi na Iran ambao unatajwa ni wa kimkakati zaidi na utazidi kuwa na manufaa hasa katika siku za mbeleni. Nawe unao fursa ya kulike, una fursa ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari hizi kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia kupitia The World News, utafahamu ya ulimwengu.